Kwa jina naitwa Lepapa Lomnyaki, ni bwana shamba katika kampuni inaitwa Real IPM Tanzania. Real IPM ni kampuni makao makuu yake kwa hapa Tanzania yako Arusha, lakini kwa sasa hivi pia wana tawi lingine Morogoro. Real IPM ni wanazalisha wadudu marafiki. Ninaposema wadudu marafiki ni kwamba wanazalisha wadudu wanaokula wadudu waharibifu kwenye mazao kama vile Phytoseiulus, Cucumeris na wengine wengi. Pia Real IPM wanazalisha madawa ya kupuliza kwa ajili ya kudhibiti au kukinga mimea dhidi ya magonjwa na pia wadudu. Lakini pia Real IPM wanazalisha na kusambaza mitego ya wadudu wa aina tofauti tofauti inayotumia rangi ambazo tunaita sticky cards, na pia mitego mingine inayotumia harufu, yani pheromone, kwa kuwavuta wadudu wa aina tofauti tofauti. Kwa leo tena tunawaletea mtego mwingine unaoitwa Blue Money Trap, ambao huu mtego una kadi 10 ambazo zimewekwa pamoja. Hizi kadi zinamsaidia mkulima kuangalia mwenendo au kupata picha ya wadudu pale shambani. Kwa mfano hii hapa, hizi kadi hapa, jinsi ya kuweka shambani, utaweza kuchana hii, utaweza kuchana hivi na kuchukua piece moja. Hii piece moja unaweza kuchana kutokea hapa mpaka hapa katikati. Utachana kutoka hapa mpaka hapa katikati panapoonekana, utabandua hiyo karatasi, utaacha, utafunga hivi, utaning'iniza kwenye shamba lako. Baada kama wiki moja tokea siku ulivyofunga, utakuja utawahesabu wadudu walioingia hapa. Lakini sana sana hii kadi za bluu huwa inawavuta wadudu ambao uonaji wao ni hafifu kama vile thrips ambao wana madhara sana kwenye vitunguu, lakini kwenye mimea kama nyanya, pilipili, pilipili zote huwa wana tabia ya kunyonya maua na maua kudondoka. Sasa ili kupata picha ya wadudu lazima utumie hizi kadi, kwamba ukishamenya hapa utakaa siku 7, utaacha ining'inie pale shambani, utakuja utaangalia labda kama wadudu wanazidi kuongezeka au wanazidi kupungua. Kama wanazidi kuongezeka, ina maana kwamba namna uliyotumia kupambana nao itabidi sasa ubadilishe. Baada ya wiki kuisha, utakuja tena utabandua hii karatasi hapa, utabandua hivi hii karatasi hapa kwenye sehemu ya pili, utaifunika hapa ile sehemu ya wiki ya kwanza, alafu uta expose hii gundi hapa kwenye sehemu ya pili. Utaacha tena kwa wiki moja, yani kwa siku 7. Utakuja utaangalia labda kama wadudu wanazidi kuongezeka au kupungua. Baada ya wiki ya tatu utakuja tena utabandua hapa, alafu utakuja utafunika hapa, utafunikia hapa, utaacha kwa wiki ya tatu. Wiki ya nne utabandua tena, utakuja utafunika hapa. Kwa hiyo hizi zinakusaidia kutengeneza picha, kujua mwenendo wa wadudu kwenye shamba lako sana, lakini sana sana kwenye thrips. Kwa wadudu wengine kama labda white flies na wengine wengi wanaoruka, unaweza ukatumia za njano ambazo na zenyewe zimetengenezwa kwa kuwa na patterns kama hii. Ukitaka kupata huu mtego au hii mitego, unaweza kuwasiliana na kwa kutumia namba zinazotembea chini ya video ambazo ni za Mkulima Smart kwa Dodoma.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.